Sports Headquarters.
Tulikwambia toka awali na kupitia pia peji zetu kwamba tutakuwa na afisa uhamasishaji wa Young Africans na kuzungumza vitu vingi zaidi, Antonio Nugaz.
Eti wanamuita Chuma.
Chuma.
Bwana, ili neno, ili jina la Chuma umelitoa wapi?
Wape salam.
Chuma kimeingia.
Ili wakati napitana na mzee wangu, mzee Mkuchika, ndo aliniambia bwana Chuma.
Chuma kimefika.
Nikasema kama baba kasema nani haipoi.
Sasa alafu unajua hii chuma mbona wakati mwingine kama inapoa poa, yani haipoagi.
Unajua falsafa katika maisha ya mpira yanaendana na matokeo,
Ndio.
Ala.
na whenever the result is good, kila kitu kinakuwa kizuri, uongozi unakuwa mzuri, watu wanakuwa wazuri, secretariat inasifiwa kwa uzuri, lakini matokeo yakienda kombo, viongozi wao ndo wa kwanza wabaya.
Okay.
Lakini huwa watu
Na matokeo yakiwa mabaya pia mpaka simu unataka kuibiwa.
yes, sio kuibiwa tu, not only kuibiwa but also namna ambavyo watu ambavyo perception wanazitengeneza. Yes.
Sasa hebu tuangalie kwanza ugumu huu wa matokeo na kipindi ambacho mnapitia. Kuna mgogoro ulitokea pale Tanga. Sio nataka tupate uthibitisho kutoka kwako mwenyewe, manake kauli kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Coastal Union hawajanukuu pale chini ya nani ambaye ametamka andiko lile mpaka wao wakaliweka, lakini wanasema kwamba yule mtu alikuwa ni mtu mstaarabu, hakutaka kukuibia na hakuiba.
Yani hata kupepesa kwa sababu yupo hapa na issue ipo hapa. Ngoja tuisome kama ilivyo. Ni akaunti ya official Coastal Union _Tanga inasema, wapenzi wa Coastal Union pamoja na mashabiki wote wa soka, tunaomba tutoe ufafanuzi juu ya tukio la vurugu lililotokea katika jukwaa la VIP likimhusisha afisa mhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz na shabiki mmoja. Kilichotokea ni kwamba Nugaz alikuwa akiwalalamikia baadhi ya viongozi wa Coastal Union kwamba tumefungwa na Ruvu Shooting, lakini wao tumewabania. Na pia kwa mujibu wake alilalamika kuwa mwamuzi hakuwa fair kwao. Wakati anaongea shabiki anayedaiwa kutaka kumuibia simu yake alikuwa anamrekodi anachoongea, jambo ambalo Nugaz hakutaka na kuanza kulumbana kutaka apewe simu ili ifutwe kile kilichorekodiwa na kusababisha taharuki. Lakini si kweli kwamba yule shabiki alikuwa mwizi. Kusema hivyo, tunaomba kuwaeleza mashabiki wa soka wanaotaka kuja kutazama mpira katika uwanja wetu wa nyumbani wa Mkwakwani wasiwe na hofu.
Hebu soma statement ya mwisho. Kuna baa ya mwisho hapo, isome.
Ipi?
Kuna baa ya mwisho, line ya mwisho.
Ya mwisho si ndio hiyo, kama kusema hivyo
Au ya kwako ina mapungufu.
Yani soma line ya mwisho vizuri. Kusema hivyo
tunaomba kuwaeleza mashabiki wa soka wanaotaka kuja kutazama mpira uwanja wetu wa nyumbani wa Mkwakwani wasiwe na hofu.
kuwa
Ndio hiyo ulikuwa unaitaka eh?
the statement is contrapositive. Ukitafuta contrapositive of the statement, yani kitaalamu ukitafuta contrapositive of the statement utagundua statement ni valid statement.
Bwana, neno gumu hilo, hebu tafsiri kwa Kiswahili.
Hiyo anasema tunaomba, wanaomba, wanaomba. Kwa hiyo kikubwa kwa lililotokea nilishalisema sana.
Ndio.
Kwa hiyo kuendelea kusema unakosea. Tanga mimi ni kwetu, nilikozaliwa na kukulia pia vile vile nimesoma mpaka kidato cha 4 Usagara. Baada ya pale maisha yakamia Dar es Salaam Wazaboi na masomo ya juu zaidi. Kwa hiyo lilalopita hupishwa, tuangalie la Gwambina.
Okay, sasa kabla tujakwenda kwenye swala la Gwambina, sisi tunadili na posti tu. Manara asubuhi ya leo tu ameandika 4 against 1, jumlisha na kamati zao za hamasa tatu iliyopewa, aliyepewa kapewa tu, hata wakiungana hawa wote na wachukue na Benbati kumshinda babalao Big No. Haji mwingine atazaliwa mwaka 2220. Kwa sasa kuna only one Dela Boss Afrika hii. Alafu akamweka Jerry Muro, akamweka mtu mmoja anaitwa Jimmy Kindoki, Hassan Bumbuli, alafu Chuma.
Antonio Nugaz.
Alafu mishale inamwelekea yeye akiwa na mabodyguard nyuma. Wewe umekuja bila ulinzi hapa.
Kwa sababu nina amani.
Yani hauna shaka.
Sina shaka. Mimi nina ulinzi binafsi kwenye kwapa yangu.
Andiko hili
Kwa hiyo ukishakuwa na ulinzi binafsi kwenye kwapa, hui na hofu kidogo, unakuwa na confidence. Na mimi nimecheza martial arts, sina hofu kwenye hilo. Umeelewa? Black belt nayo. Hivyo ipo, si kwani nihofie?
Kwa hiyo sio kibonge mzito wewe.
Kwanza kwa nini ujenge hofu wakati wewe ni timu ya wananchi, wewe ni kipenzi?
Cha wananchi. Kama kweli unapendwa, kwa nini una mabodyguard? Hii vingine ni stunts. Na we don't live on stunts. Mimi naishi maisha halal, naishi maisha ya haki, naishi maisha ya usawa.
Kizungu hapo kidogo.
Sitaki kumdhulumu mtu, sitaki kumuonea mtu wala kumbagua mtu. Nitatenda haki penye haki, ninapokosewa nitatumia nguvu kama imani ya dini yetu ya Kiislamu inavyosema, unapoliona jambo baya unatakiwa kwanza ulitoe kwa mikono. Ukishindwa sema, basi ukishindwa kabisa sononeka, lakini wewe ni adhafu iman, ni udhaifu wa imani. Kwa hiyo unapoona jambo baya kwanza litoe kwa mikono. Kwa hiyo sasa, kama if I can manage to do it on my own, there is no need of having two bouncers.
Makamu katibu na Jerry Muro, unaona wakizungumza pale kuhusiana na klabu ya Yanga, lakini kikubwa zaidi inaonekana ni kazi ambayo wewe umetakiwa kuifanya. Sasa ni kweli mnamuogopa au mmeongeza tu silaha?
Hatujaongeza silaha wala hatuogopi. Kwanza mimi sifa ya kuogopa sina. Watu wananitazama kwa perception ya juu juu tu. Mimi Ibrahim Masudi Maestro kakaangu akafanya kazi na mimi zaidi ya miaka 10. He knows me better. When nikisema nitakupiga nakupiga. Na nikisema nakuja nakuja.
No.
Sina sifa ya hofu kwa sababu cha kwanza mimi nina hofu ya Mungu tu, al-khawfu min al-jalil. Mwingine naheshimu, naheshimu sheria, naheshimu utii wa sheria bila shuruti, naheshimu watu kwa mujibu wa wajihi wao, naheshimu kazi yangu ninayoifanya, nathamini brand yangu ambayo naiongoza. Kwa hiyo muda mwingine mtu anapotaka kukujua other side of life ni pale anapokuwa taka personally, ndo unampa upande mwingine wa maisha yako. Lakini sina hofu. Alafu Yanga sio sisi sio wa binafsi. Jerry alikuwa ni afisa habari na mkuu wa idara na uhusiano na mkuu wa idara kabisa kitengo cha habari.
Na uhusiano, yeah. Yes.
Na alikuwepo pale kwa wajihi mkubwa, akafanya kazi kwa weledi vizuri na akafanikisha na kipindi cha kampa kampa tena kampa kampa ngoma. Alikuwepo miaka mitatu ya Yanga ikichukua 3 in a row ya ubingwa pale, na hata walipochukua FA na kumwambia Azam, wewe si umeshika nafasi ya pili, twende hivi ukatuwakilisha. Kwa hiyo hayo ni mazingira ambayo yapo.
Wewe unajua kuna ushahidi wa kimazingira. Kwa mfano hata wewe ungeweza kuhisi hivyo. Kuna watu ambao wewe unaisemea klabu ya Young Africa, si ndio? Yupo Hassan Bumbuli anaisemea klabu ya Young Africa. Nyinyi sasa hivi ni waajiriwa, lakini pia Jerry Muro aliwahi kuisemea Young Africa na kuonekana kwake jana, nadhani ni jana Jana akiwa anafanya press kama vile, na tena press ambayo imeandaliwa na klabu, tena klabuni, maana yake leo yuko kwenye sehemu nyingine kwenye media pia anaisemea Young Africa. Na mtu wa nne ndio huyo Jimmy Kindoki. Mimi binafsi simjui, lakini nasikia na yeye ni mtu wa habari na kuna wakati anaisemea Young Africa. Uoni kwamba mazingira yanamfanya mtu mwingine kuhisi kwamba hawa wanapigana na mimi? Yes, tunafahamu kwamba ni mechi ya Yanga na Yanga wanapaswa kuisemea, na kama kuna mtu mwingine hataki kuisemea tuachane naye yeye. Lakini hata ungekuwa wewe ukiona mlolongo wa watu wanne wanaofanya kazi moja wanaolingana na wewe, na wewe ni hasimu wao, unajenga mazingira ya kwamba inawezekana hawa wanashindana na mimi.
Wanapatwa na hofu yani.
Wewe hili unalionaje?
Mimi na mtazamo mwingine tofauti kabisa na watu wengine ambavyo huwa wanatazama. Kwanza mimi si judge mtu kile ambacho anakiwaza ama anakifanya. Naangalia, je, mimi niko kwenye njia sahihi ya kile ambacho nakifanya? Bas, hilo jingine unawaachia wengine, kwa sababu Jimmy Kindoki ni shabiki wa Yanga na yeye anazungumza on behalf of shabiki. Mimi ni mwajiriwa wa Young Africans, kwa hiyo nazungumza kama afisa mahamasishaji na msemaji wa Yanga, ambaye nayo hiyo mandate ya kusema baada ya kutoka kwa Dr. David Ruhago akinipa ile nondo, mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla nikipata nondo, nikaenda kwa wadhamini nikipata nondo, kwa wanachanganya natoka nayo kwenye jamii. Na ndio kwa maana unaona hata habari zangu nyingine hazina ukakasi wala utata kwamba hiki kiko hivi kiko hivi. Mimi nikija mimi ndo nanyoosha. Umeelewa? Kuna ile namna ambavyo unaweza kubalance kutoka kwa sponsor, kutoka kwa mwenyekiti, kutoka kwa katibu mkuu, kutoka secretariat, nikapata habari iliyonyooka kamili isiyokuwa na makando kando. Kwa hiyo ni namna ambavyo unaitafakari, lakini hakatazwi mtu yoyote kujihisi chochote. Ni ule ubinadamu wa mtu sasa anapoona, oh, kumbe ni mimi ndo wananiataki, lakini mimi sinaga utamaduni wa kumwataki. Na angalia posti zangu, ingia kwenye social media zangu uone kama nishawahi kumposti hata siku moja.
Okay, kuna ni kweli katika kuongezea katika hilo, ni kweli unatumia nguvu kubwa sana kuwaaminisha wanayanga kwamba una uchungu na klabu yako.
Mimi sinaga utamaduni huo. Yeah. Haijawahi kutokea.
Nilipoona zile criteria zinazotakiwa kwa ile nafasi, niliona kabisa I'm the one who fit there, ndio maana niliomba. Kwa hiyo hili la kusema kwamba naaminisha, wanaamini nao wanajua, kwa sababu ujue mpira ni mchezo wa wazi na hata kazi zetu hizi ni kazi za wazi. Ukijua unajua tu. Tunu Hassan.
Umezungumza hapa mwanzo kwamba uwepo wa Jerry Muro kwenye presi ya jana na kufanya hizi kampeni kuelekea mechi ya tarehe 8 na hususan na mechi ya leo ni mkakati. Lakini Jerry kuna kauli ameitoa ambayo inakinzana na wewe na Hasani mnavyozungumza kwamba kocha hana ubora, kocha hayuko sawa. Hii nayo ilikuwepo kwenye mkakati ama ndo mkakati ambao umeanza jana?
Bado atabakia kuwa ni shabiki Jerry kwa sasa. Kwa hiyo mashabiki wanayo haki.
Yes, you are right.
Yes, wanayo haki ya kusema kile ambacho wao wanakiona na wanakifikiria. Kwa hiyo mimi siwezi kulizungumza lolote kuhusiana na hilo, lakini ana hayo haki ya kuhoji kwa kile ambacho yeye anakifikiria.
Antonio, hapo uko sawa sawa. Uko sawa sawa kwa sababu Jerry hana nafasi yoyote kwenye klabu. Anapozungumza, yes, anaweza kuwa amepishwa akazungumza, anazungumza bado kama mshabiki tu.
Ni mshabiki.
Hana, yani haiwezi kuwa inahesabika kwamba ni official kwa sababu yeye anazungumza kama shabiki tu.
It's not official.
Who is he kwa Yanga sasa hivi hana nafasi hiyo.
Utaratibu wa klabu kama klabu, hata katika mazingira ya kuhamasisha katika hiki ambacho kimefanyika kama kwenye press ya Young Africans, ulikuwa aware nacho? Nimekusikia unasema Jerry anaongea kama shabiki, na ulikuwa aware wewe na mwenzako Bumbuli mlikuwa aware kwenye press na hamkupata nafasi labda ya kuzungumza kitu chochote?
Tulikuwepo kwenye press, walokuja walituona. Hupasi kuzungumza wakati makamu mwenyekiti principal akishazungumza, na yule mgeni mwalikwa akizungumza, wao wanazungumza.
Kwa hiyo Jerry alikuwa mgeni mwalikwa.
Ni mgeni mwalikwa kwenye shughuli ya jana.
Kwa hiyo this time around alikuwa kama mheshimiwa yani.
Ni mheshimiwa, lakini
Of course ni mheshimiwa.
Ni mheshimiwa.
kwanza ni mheshimiwa, lakini pale ni mgeni mwalikwa kuja kutengeneza ari, hamasa, kuzungumza maisha aliyoyaishi.
Haiko, unajua kwa nini nakuuliza hili? Swali langu.
Yani maestro amejibu neno moja zuri mimi nimelipenda.
Of course, yeah.
Alisema kwamba Jerry ni mshabiki.
Mshabiki.
Yani kwa hiyo alikuwa pale kama mshabiki tu, kama washabiki wengine.
Kama mshabiki.
Yani ingeweza kuchukuliwa mshabiki wowote akapewa ile nafasi.
Yeah, of course, ninachouliza kinachofanya niulize ni kwamba ni
Na
Au uzito wa press yenyewe.
uzito wa press. Press ni kubwa ya klabu, unajua ina press, na nadhani pamoja na yote nyinyi wote mnapaswa kuwa na taarifa kwamba press inakwenda kuitishwa. Of course inawezekana mkawa mna taarifa kwenye press.
Okay.
Mzungumzaji mkubwa ni nani? Uongozi wa kwa hiyo ina maana kuna taarifa inatoka kwenye klabu kwamba nyinyi mnakwenda pale, lakini mzungumzaji atakuwa fulani, makamu mwenyekiti.
Makamu mwenyekiti
Sasa makamu mwenyekiti alichukua nafasi ile kumkaribisha Jerry pale pale, au tayari ilikuwa imekwisha pangwa
Jerry Muro. Yaani unajua usiku wa juzi wakati ndo tunatoka Tanga kurudi Dar es Salaam, kwenye grupu yetu ya Media and Communication walikuja bwana fulani, yetabe siku fulani kuna kitu fulani, na makamu mwenyekiti ndo ataihosti na itakuwa hivi na hivi na hivi, ambaye na mgeni atakuwa ni Jerry Muro.
kwenda Dar es Salaam? Kwenye group ya Yanga, lakini
Kwenye ile ya kwetu sisi ya ofisi
ya kwetu sote ya ofisi ya Young Africans.
Young Africans. Kwa hiyo badala pale chuma kikaruka jana. Kwa hiyo shabiki, mfanyakazi mstaafu na ni shabiki kindakindaki.
anaonaje nafasi yake tangu wakati anaingia? Kwa sababu baada ya kuingia tulizungumza naye nafikiri studio yetu ile kule tulizungumza naye na akatupa mikakati yake. Sasa je, mpaka leo changamoto anazionaje? Anaionaje nafasi yake? Anaitendea haki? Ina changamoto kama zipo ni zipi na amejipanga nazo vipi?
Kwanza alhamdulillah, na hili na nashukuru kutokana na mazingira ambayo nayapata Young Africans kwa mashabiki, wanachama na watu ambao wapo karibu na Young Africans. Kwa upande wangu siwezi kujitathmini sana, lakini kwa namna ambavyo napokea ujumbe, namna ambavyo watu wengine wanadiriki hata kunambia Nugaz 100,000 200,000, hiyo itakusaidia. Tunajua kuna changamoto hiyo, chukua. Inakupa ishara kwamba kumbe mimi kule watu wanaelewa kile ambacho nakifanya. Natokea niingie mimi Young Africans, alhamdulillah, unaona kuna jambo isipotajwa Young Africans kwa namna yoyote, media hakijakamilika kitu, brand inavyokwenda, mchagizo unasogea.
Hata sisi tunakuwa tunawashwa hapo.
Unaona unatamani jemedaro, Nugaz sijui hivi. Sasa nisingekuwepo ningesema.
Okay, huo upande mmoja. Upande wa pili ambao ni changamoto wewe lazima unakutana nazo ni zipi?
Upande wapi? Changamoto ziko nyingi.
Kwa uchache.
Changamoto ya kwanza ni kukosa matokeo.
Ambayo tunaikabili vipi?
Hakuikabili ni kuwa na subra, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Mpira ni mchezo ambao watu hawahitaji kumulika kwa tochi kuona kile ambacho kina nini. Na uwezo wa wachezaji watu wanaona. Mathalan kama huyu anamfananisha Yikpe kama Adebayo Wabuza, umeelewa?
Wabuza.
Kwa hiyo ni namna ambavyo jambo imenigusa, kwa sababu mimi mwanzo niliwahi kuzungumza kuhusiana na nini uwezo wa Yikpe kabla hajasajiliwa, na mimi
Hii haijakugusa hii.
Yeah, nilisikia.
nilitengeneza doubt, umeelewa?
Nilisikia.
Lakini kwa sababu ni mchezaji wetu.
Ulitengeneza.
Lakini na mimi kwa sababu nilisikia tu ukizungumza mahali, nilikuwa na maswali ambayo nadhani leo pia yangepaswa yanafaa kujibiwa pia, kwa sababu mimi sikuwa kwenye mazingira ya kukuuliza wakati huo, lakini nilisikia ukiwa unatoa dukuduku lako. Kwanza ulikuwa na wasiwasi kwamba napaswa aende kwa master akafanyiwe namna gani bwana.
Akaonekana.
Sasa nilikuwa na swali kwa mfano hivi yeye huyo Yikpe kwa mfano alikuwa anacheza karibu tu hapa, alikuwa anacheza Nairobi.
Gor Mahia.
Nani alimfanyia scouting kutoka Nairobi kuja mpaka hapa? Yaani Yanga wakaambiwa kwamba bana, kuna mchezaji yuko Nairobi, mshambuliaji anaitwa fulani, anatufaa kwa sababu ilikuwa dirisha dogo, sio? Na tukiwa na wazo kwenye akili zetu ni kwamba mchezaji akija dirisha dogo anakuja kutatua tatizo tulilokuwa nalo, sio wakati wa kuanza kumpima mtu kwamba tunamleta mtu anakuja kutatua tatizo.
Ndio. Aje afanye kazi.
Tunamshambuliaji Sadne anatufaa, hatufai. Tunamleta nani? Yikpe anafaa, ndio. Tunavompa tiketi, anasafiri mpaka hapa, analipiwa hoteli nzuri. Kwa nini tena tumpeleke kwenye majaribio? Akufanyiwa scouting? Nani alimleta?
Ameanza kwa kuhuda kwanza.
Unajua kuna baadhi ya vitu ukiambiwa na wewe jiambie. Na mimi sitaki kujaji, sitaki kuhoji na wala sitaki nikukwepe, lakini mimi nilitengeneza doubt from day one. Nilizungumza na Boniface Ambani kwa simu mwenyewe.
Akakwambia bwana huyu sio.
Akanipa mtazamo wake kwa namna ambavyo yeye mwenyewe jinsi vile ambavyo anamchukulia.
Kwa hiyo alikwambia yupo, si ndio au sio, unayo mwenyewe moyoni mwako.
Nikaomba umeelewa, nikaomba video zake nje ya lile goli moja alilofunga. Umeelewa? Lakini kitaalamu ambao tumecheza mpira, mpira ni vitu viwili tu: unavyotoa pasi, unavyotuliza mpira, unavyopokea pasi na kutoa pasi. Je, ukitoa pasi unaondoka kwenye eneo, unakwenda kwenye open space.
Na kuongezea hapo hapo, yani uko sahihi kabisa, lakini na kuongezea kitu kimoja tu ambacho kipo ndani ya hivyo viwili na kinazungumzwa. Kwenye mpira watu wanasema kuna 3 R's: receive, retain na release. Sasa wewe umesema viwili kwa vitatu, kwamba unapokea mpira,
Viwili. Ndio.
Mbona unamwangusha Bakari Shime?
unautunza mpira, hapa unautunza mpira, alafu unauachia kwa mwenzio.
Uachia mpira.
Hizo ni hatua tatu muhimu kabisa kwa wakati wa kupokea,
Hatua tatu. Sasa hii ya pili mimi sijataka kwa yule. Hii ya pili mimi sikuitaka.
ya kutunza. Unataka tu anavyopokea alafu anavyoachia.
Yani namna ambavyo, kwa sababu kuna wachezaji hawana uwezo wa kuretain mpira, kwamba kukaa nao hawana. Hapa kwenye ligi kuu na wanacheza vilabu vikubwa tu, hawana huo uwezo. Lakini je, ukiomba pasi unatoka kwenye empty space? Umetoka kwenye nafasi ambayo iko upo, unaomba hapa eti mtu umesimama kama mti. Kwa hilo tu unatengeneza point of doubt.
Sasa Nugas.
Unaona
Nugas, sasa Nugas kwenye hivi vitu viwili, kwenye hivi vitu viwili.
Nugazi umuoni.
Kwenye hivi vitu viwili yani Yikpe wewe unasema receiving, Yikpe
Unasimama kama mti.
Kwa sababu
unamweka ngoja
mpira, umeelewa bwana, mpira una maestro, tuko hapa si ndio?
Inua.
Umeshaelewa vizuri. Wewe unaita maestro, maestro, uko hapo hapo, show the way kwamba you need the ball, kwamba either kumove kwenye space au uende ufuate au ufanye covering and
Ufuate.
Weka chini, weka chini.
support.
Leo
Umeelewa bwana?
kwa mara ya kwanza umezungumza vitu viwili technical alafu viko sahihi.
Sasa si unachukulia.
Subiri basi kwanza.
Alafu sasa anafanya na bidadi, anataka kuonyesha na Abi.
Subiri. Subiri.
Hapo ulikuwa mchukulia poa.
No.
Wewe jemedari mchukulia poa.
No, vipi mna muda?
Tutakuja vizuri baadaye bwana. Tuendelee kuzungumza mambo.